Kutoka asubuhi zinakula kukula ambaye ni kama siko na gunia kwa tumbo yao. Nyachio, kuja hapa bwana.
Oh.
Kuja. Kuja. Mimi sina nagombana hivi mambo.
Poa.
Kaa chini hapa bwana tuongee. Yaani kutoka asubuhi niliamka saa 12. Naleta hizi ng'ombe hapa bwana sikule.
Hadi kwa mtoto mwalimu alinipea akaniambia nifundishe kusoma.
Kitu gani? Leta hapa. Hii karatasi inawekwa aje?
Yesu!
Hivyo ama hivi?
You only you waka come.
Hivi.
Oh.
Really, nigga?
Iko hivi.
Eh.
Leo ni leo, msema kesho ni
You are a failure. You can never make it. You can never, you know you cannot make it.
Paulo alisema atakuja kesho.
mtoto ni gunia. Paulo alisema kesho ni atakuja.
Eh.
Mtoto ni gunia. Sawa, wacha nikwambie ingine. Hiyo ndio jibu yako. Kanusha hii sentensi. Mimi ni mchoyo.
Ai, mfanye ukajua ni mchoyo.
Unajua nini?
Eh.
Eh?
Eh.
Ni mimi ama ni wewe?
Ni wewe.
Sio mimi bwana.
Wewe umesoma ati mimi ni mchoyo.
Si ni wewe mwalimu alikuandikia hapa bwana. Wacha nikusomee ingine. Tunga sentensi ukitumika neno pu.
Po.
Eh.
Popo alienda.
Yesu!
Sasa pu iko wapi hapa?
You only you waka come.
Kwa kijana naona hata mama yako sijui alikuzaa namna gani. Kwenda bwana, amka kutoka hapo.
Ah,
Kwenda.
You think say they wise?
nakwambia nifundishe kusoma unakataa.
Kwenda, yani nafunza mtoto mwenyewe ako kama gunia, ninamwambia andike jina po, asome po, ananiambia ati popo alienda. Kwenda kabisa.
Hata kwenda.
Kwenda. Ah! Huyu kijana ni gunia ingine.
You think say they wise?
Lakini popo alienda. Tunga sentensi ukitumika neno